Huenda kuanzia mwezi ujao pia matatu zisiingie jijini kama ilivyotangazwa na ile idara ya kuleta huduma za jiji NMS. Kwa hivyo kaeni chonjo. Kwingineko, mali ya thamani isiyojulikana imeteketea jana usiku baada ya moto mkubwa kuzuka katika nyumba za mbao mtaani Kiamaina nje kidogo tu ya mji wa Nyahururu. Imeripotiwa kwamba moto huo ulizuka saa 3 usiku kwa kuamkia leo, na juhudi za kuzima moto kutoka kaunti ya Laikipia kuuzima moto huo hazikufua dafu.
Hakuna mtu wa kusaidia. Laikipia County, mtusaidie sisi kama watu wa ghetto, mahali kuna manyumba kama hizi, si wote wanajiweza, wanaishi kwa nyumba ya mawe. Kuna wale maskini wanaishi kwa nyumba nini ya bao. So serikali itusaidie.
Vijana wa hapa wamefanya kazi kubwa sana, sababu hiyo moto ingeenea, kwa sababu hii kijiji tumeungana sana, tumeshikana sana. Sasa hiyo vijana wamekuja, hata wengi wao wameumia umia mikono kwa sababu ya kuzima hiyo moto. Pia ya pili tuseme watu ya zimamoto wamefanya vizuri, sababu kweli wameitwa wakakimbia bio bio na wakaja wakasaidiana na hawa vijana.
Usiku wa leo tumepatwa na janga la moto ambayo imevamia manyumba, makazi ya watu wa Maina. Imechoma manyumba zaidi ya 20, kwa hivyo familia zaidi ya 50 au 60 hawana makao wala chakula wala chochote.
Kwanza ningependa kushukuru watu wa Maina Sub-Location kwa sababu wakati janga hili limetokea wameweza kushughulika haraka haraka na tukaweza kupima hiyo moto. Watu 60 wameachwa bila makao, hawana nyumba, mabranketi na hata chakula hawana. Na wakati huu uko na mauzito nyingi za corona. Hawa watu hata kwa saa hii hatujui watalala wapi. Kuna nyumba zimebomolewa kuzuia moto kuenea, na kwa saa hii bado pia majirani wako nje. Tungeomba well wishers kutoka national government, county government waingilie kati wakaweza kusaidia hawa watu wa Maina location.
Na baada ya mzozo uliokikumba